Ndugu yangu, wewe mwenyewe unaona nimepiga, unaona nimepiga la Manchester kabisa pale.
Sasa mbona unalia?
Pila la Manchester.
Makoro hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Makoro hawaamini.
Bwana, sere hivi sidhani kama wana cha kuongea tena kwa sababu unajua nini? Unajua wale watoto wa Mudi wale. Na ndio maana unakuta hata kwenye ligi waga na wakosti. Baada ya kufuatilia timu yao, basi wao wanabaki kuiwaza Yanga. Na ndio maana hata siku leo kwenye ligi unaona, yani dua zote walianza kuiombea Yanga ifungwe, wamesahau kama anacheza pale nani. Unaona mwisho wa siku kilichowakuta sasa.
Dua lao limeondoka na mwewe.
Sasa sisi tunasema akuja na mwingine.
Dua lao limeondoka na mwewe.
Anakuja mwingine nani?
Makoro
Bwana, kwanza wanasemaje mpaka sasa hivi? Wanasema
Makoro hawaamini macho yao.
Mwambia nini? Na kati kwenye ligi yenyewe unaona sasa hivi pila lao unapiga chupili chupili. Kula nani kwenye lo tupu tupu. Alale yebo. Sasa basi tunasema hivi, wao walikuwa na post wanasema kwamba kwenye mechi za kimataifa Tunisia tuchukue dada zao wakatusaidia kule Tunisia. Sasa niwaambie makoro wale watoto wa Mudi dada zao washapigwa kila kidude. Baba. Unaona? Dada zao kama alikuwa anategemea kupanda ndege, sasa niwaambie hivi, safari yao ya kwenda kupanda kimbinyiko pale Mbezi imeiva. Unaona bana? Kwa watu wache sisi tutakuwa tunakwea mwewe tu. Yaani tutakuwa tunachungulia mwewe.
Pointi 5 zinawasubiri.
Unaona bana? Kwa unaona ni jinsi gani? Wacha sasa mimi nirudi kwanza kwenye ligi niendelee ratiba yangu ya kuto kufungwa. Acha nikamkanda yule nani niendelee kujinafasi pale juu. Kwa nawaambia hawa ndugu zangu Simbilisi, hawa ni abiria, mimi dereva. Nasema Allah, na ndio maana yule anaitwa thamani ya pesa, mguu wa dhahabu. Unaona mgoli ule, mpaka Mwarabu mwenyewe anaambia amepigiwa lile shuti, mpaka mwenyewe anakuambia shehe, mbona hawa watu wacheza namna hii, mbona wanapiga mishuti, watakuja kuniua shehe. Eh bwana, thamani ya Aziz Ki kumsajili zile pesa, thamani yake sasa ndio imeonekana siku ya leo. Na ndio maana walikuwa wanasema Aziz Ki kwamba kashata, sasa wameona leo. Unaona bwana, Aziz Ki ni habari ya mjini. Sasa ndio maana unakuta hata kwenye utambulisho wake unaona ni mtu alikuwa anatoka mawinguni anashuka kwenye ulimwengu, anaonekana masafa mbali, anapanda ndege mpaka kutua Bongo.
Waambie ya sio masiara.
Wewe unafikiri kitu cha mchezo mchezo? Nani kama Aziz Ki?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nani kama Nabi? Nani kama Yanga? Nani? Allah! Nawaambia wana Yanga wote sasa timu inarejea, inatoka kule siku ya Alhamisi kesho. Siku ya Ijumaa inawasili hapa. Twende kwa wingi pale kwa Mkapa, kwa nani pale kwa Mwalimu Nyerere International. Twende tukawapokea. Walisema kwamba tufuzu. Sasa tumevunja rekodi ile ya kwamba tumemtoa Mwarabu nyumbani mwake, nyumbani kwake.
Tena Mwarabu mweupe.
Na mimi nilimwambia Mwarabu siku ya leo atanieleza ni kwa nini jogoo alitolewa manyoya yote ya shingoni mpaka akaitwa kuku kishingo. Kilichomnyoa kitu gani?
Wewe Aziz Ki
Aziz Ki, habari nyingine. Baba, mwamuzi kamaliza shughuli. Yanga mmoja, Waarabu wamelala yebo, kamaliza namna hii.
Yobo, piga filimbi.
Hawaamini macho yao.
Wale hawaamini macho yao.
Sisi bana tumeleta watu kwa ajili ya kupambania nembo. Yaani unaona leo Shabani Juma hayupo, lakini unaweza kusema alikuwa uwanja Henry mwangalia leo Marisa yule. Ala, naona kama kwa unaona ni jinsi gani kwamba sisi hatujasajili kama yani akikosekana mchezaji mmoja tu basi timu yote inapwaya. Yaani akikosekana Lomalisa unamuona Aziz Ki, akikosekana Aziz Ki bwana unamuona Morrison. Kama unavyoona pila leo lilikuwa linaitwa pila mkereko, pila utanieleza ni kwa nini ulitoa sare pale Dar es Salaam. Na ndio maana tuliwaendea mapema tukawasoma Waarabu. Hivi nyinyi unajua Waarabu wale bwana, kumbe mimi nilichokigundua kwamba kumbe waga ali chakula kwenye mameza, wanalia kwenye mijamvi. Kwa jamvi tumelichukua, tumelikunguta. Si unajua jamvi, unalichukua, unalikunguta, unalitandua, unaliweka kule.
Alafu tumeochea ubwabwa umemwagika kwenye meza lao.
Kwa sasa sisi tunaendelea kujinafasi. Nimekwambia nitakaye baki kimataifa kupeperusha bendera ya taifa ni mimi. Yule mwingine ndugu yangu akirudi na pointi 6 hapa ni dai 10,000, aende wapi? Dada yake unaona kashaanza. Naye mwenyewe anakuja anakanyagwa, anapigwa, anapigwa, anapigwa out.
Ah, wewe
Sasa mimi bwana Aje mwingine tena, ikiwezekana basi waniletee yeye, mwambie aje yeye sasa, kama anasema mwisho wetu. Mwarabu, unajua Mwarabu alikuwa na wachezaji wangapi? Walikuwa kama wanne, wote wamechaguliwa kwenda kucheza Qatar kwenye kombe la dunia. Unaona bana, sasa unaona wamepambana na akina Aziz Ki akina shu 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 boy. Unaona Mwarabu mwenyewe haamini macho yake mbele ya wazazi pale pale tumemgudua. Kumbe tungempiga hapa, tungempa safari ya kuweza kuondoka, lakini tukasema huyu ngoja twende nyumbani kwake, twende tukamkungute kama mkeka, afu tunamwacha mbele ya wazazi wake, afu tunamwambia dogo, unasemaje hapo vipi? Kaitikia hapo sawa, hapo vipi, hapo sawa. Allah.
Bwana fresh kabisa bwana. Kwa kweli matokeo yote yako vizuri. Tokea mwanzo tulivyoambia baada ya ile mechi kuisha mchana, tukasema kwamba sisi night ni muda ambao wakubwa sasa wanafanya kazi. Watoto wakiwa wamefanyaje? Wamelala. Na hakuna hata mtoto mmoja ambaye anakitembea tembea. Wote ni wakubwa kama mlivyoona, matokeo ni mazuri, mambo fresh. Yanga iko moto, au sio blaza? Niambie mwanangu.
Sana bwana, sana sana sana.
Mwambie mwanangu asikie.
Bwana, unajua Yanga ni Yanga.
Ndio. Bwana.
Young African ndio timu ya kwanza Tanzania, hao wengine wametokea pembeni.
Ndio. Ndio.
Sasa walikuwa wanasema kwamba meza haipinduki. Leo meza imepinduka. Nikwambia meza. Sasa tunatesa. Tunapokuja kwenye ligi kuu. Ligi kuu. Sasa hivi mtu tunamwacha pointi mbali, amekuwa kama kinyonga, tunaenda taratibu, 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 hatua, lakini hatukamati ndugu yangu.
Ndio. Bwana tuko fresh.
Tutakwenda tutapiga mchezo unaokuja ligi kuu, tunamwacha pointi 6. Pointi 6.
Sita.
Hatukamati. Hapa kilabu shirikisho tumetesa leo.
Bwana kwa kweli Shwaboy bwana ndugu yangu yuko fresh. Kwa mpira alivyokuwa akiukimbiza, kwa kweli timu nzima watu tuko tunashangilia. Yaani tulikuwa tunahisi yani tuko huko. Yaani hatuko Tanzania. Lakini kwa sababu ngoja tusubirie watakaporudi sisi tutapewa taarifa kama washabiki wa kindakindaki tutakwenda kuwapokea pale airport, uwanja wa Julius Nyerere kama pale tutakwenda kuwapokea. Au sio blaza?
Sana tu, sana sana sana.
Lazima twende. Lazima twende.
Kutoka uwanja wa Taifa tuliona Waarabu hawa hawana mpira. Walichokuja siku ile mechi ile ya awali walikuja na mpira kudondoka dondoka. Sasa Yanga walivyo, unajua Yanga ina fair sana. Ukidondoka wanakuacha kwanza utibiwe. Sasa kumbe muda ule unajua unavompa mpinzani wako nafasi aweze kupumua, ndio na yeye anapata pumzi ile ya kujijenga, au anapata sasa nafasi nzuri ya kujijenga. Sasa tukaona kumbe hawa wamekuja kutafuta sare. Sasa siku ya leo kwenda kwenye marudiano tukaona kumbe hawa na mpira kudondoka. Sasa tukienda kule kwao ni mwendo wa kumpelekea pira lile, mpira unaitwa mpira utembee. Sasa unaona mwenyewe pira lilivyotembea siku ya leo, unaona Mwarabu kalala mbele ya wazazi, uwanja wa kwake, nchi ya kwake, mashabiki wake. Unaona ni jinsi gani sasa hivi tunavyotamba, tunavyogonga vifua. Yani kama lile kuna picha moja linaitwa Chipa Mzee linagonga kifua namna hii, hapo linasema yeah, Yanga